Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kubwa la kuweza kusema ni kukushukuru kwa kuja, ni kukushukuru kwa kutokata ada, ni kukushukuru kwa kuendeleza silsila, kuendeleza asili, kuendeleza ibada ya mzee wako na mzee wetu. Tulipokuwa kule kwa Sheikh Muhammad, umetuambia neno tumeshtuka hivi kwamba safari yenyewe kutoka kule nyumbani mpaka kufika Mwanza ni masaa 30. Lakini tuko sisi watu wa Mwanza hapa, kuja hapa ni saa 1, kuja hapa ni dakika 10, lakini tumebaki majumbani. Sasa hii tunakushukuru sana, tunakuombea Mungu, Mungu aendelee kukupa afya, Mungu aendelee kukupa siha na uwezo, na Mwenyezi Mungu aendelee kukupa watu ambao watashirikiana na wewe kama ambao tunaona ndugu zetu ambao wameshikana na wewe katika kuliendeleza hili. Na umetuambia wazi, na hilo ndio tutoke nalo, kwamba Sayyid anapokuja kwenye ziara hii ya Rabiul Thani si yake, anakuja kwa ziara ya al-Imam al-Hadir As-Sayyid Muhammad bin Sharif Said al-Bidhi. Umetupa somo kubwa sana na tumepata faraja pale uliposema wewe umefurahi kutuona tukiwa pamoja na ungetamani kuona tunaendelea kuwa hivyo. Ni kuahidi tuko pamoja na tunaendelea kuwa pamoja, na kwa muda ule tumeshikwa na al-Imamu al-Hadir yeye mwenyewe. Sisi tunayakini anatuona, tunayoyafanya anayajua, tunayakini. Ukiwa mtu wa tariqa afu una yakini na hayo, una mashaka wewe. Tunaamini al-Imamu al-Hadir anatuona, na ndiye maana halisi ya wewe kuona sasa tuseme tu al-Imamu al-Hadir, kwa sababu tunapohudhuria kwenye maulidi tunaamini na yeye anahudhuria. Ndio maana nilikuwa namtania shemeji yangu Shawaziri kwamba hata kwenye hadhara hii vile vyakula vilikuwa vipenda ustadhi usivisikose. Mimi hata kama na masharti nitayavunja kwa sababu najua anahudhuria. Kwa hiyo habibi, kama kuna watu wanaoitakidi kwamba al-Imamu al-Hadir yuko na anatuona na anatenda, anaongoza, wewe unaamini shirki, unaamini tumepitiliza, utajua mwenyewe, lakini sisi tunaamini hivyo. Na ingekuwa haya mambo yake hayana ikhlasi yasingekuwepo, pamoja na mitikisiko, lakini wale wa Said Muhammad Bidi wapo tu. Kwa hiyo tupo na tutaendelea kuwa na wewe na tutaendelea kuwa na Alilbidi wote, na wewe Said ndio dira yetu, wewe ndio sahibu al-maqam, wewe ndio maraji yetu fi dini, fi ilm, fi taqwa, fi ibada, kwa kila kitu wewe. Inaweza ukaona wakati mwingine wengine sio wepesi wa kupigia simu kufanya hivi, lakini jua tukilitufika la shingoni tutakwambia, kwa sababu sisi maraji yetu ni wewe. Hatuwezi kuishi wote tukawa tukambale. Lazima tuwe na mkubwa wetu, na mkubwa wetu ni wewe. Tuna jambo la kifuatwa limetushinda, tutarudi kwako. Yale ya Kitanzania tunaye mufti na shekhe mkuu wa Tanzania ambaye anatuongoza, lakini jambo la kiibada tutarudi kwako, kwa sababu wewe ndio maraji yetu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii nisicheleweshe muda, nishukuru sana habibi kwa kuendeleza kazi ya mzee, na pale ulipoamua kwamba lazima uendelee kuja hata kwa dhiki ya namna gani. Tunajua umbali uliopo kati ya Malindi mpaka Mwanza ni Umbali mgumu sana na mzito, lakini sisi tunayo furaha kubwa ya kukuona unakuja, na tumefurahi mwaka huu umekuja na jana huyu, na japokuwa hajasema fanya ni hakika tuachia darasa ile twari anavyolipiga, kuna vijana kule watakuwa tayari wameathirika. Maana nilikuwa naona akipiga lile twari watu wanachungulia, huyu anaweza kuipiga hivi? Sasa ni darasa juu ya darasa. Kwa hiyo tunakushukuru, na niseme mimi nikiwa mbele ya Sayyid, nikiwa mbele ya masayid, baadhi ya ngaka unazitoa hivi. Sijui kama ngaka inaeleweka. Watu wa Tanga mnajua ngaka? Wa yani wewe si mwasi, wewe Mrangi. Warangi mnajua ngaka? Yaani kiongozi huwa na kitu kinaitwa ngaka. Musakala anajua, Sheikh Muhammad mzee anajua. Ngaka ni yale mavyeo yako, yale manyota yale. Sasa akishafika Sayyid, yale mangaka unayatoa, unashuka chini. Na hiyo ndio tofauti yetu na wenzetu. Hiyo ndio tofauti yetu na mawahabi. Katika vitu ambavyo mawahabi wamepoteza na hawana ni adabu. Na ukitaka kujua tofauti ya huyu mtu sufi, huyu mtu wa tarika na huyu muwahabi, tofauti yake utamtazama kwenye nini? Adabu. Na tutashangaa tukimuona mtu wa tarika hana adabu. Mimi nawaambia watu tofauti ya msufi na muwahabi ni mbili tu. Ya kwanza ni adabu. Yaani ukitaka kujua huyu sufi huyu muwahabi, adabu. Unamwangalia tu matendo yake, kusema kwake, kula kwake, kutembea kwake, kuvaa kwake. Sasa kama itafika mahala mtu mzima unavaa nguo ya mdogo wako, unajua tu kwamba huyu ana tatizo. Unajua ana tatizo. Lakini tofauti ya pili kati ya sufi na muwahabi ni kusoma maulidi. Na ndio maana sisi kwenye BAKWATA huku tumetoa agizo, kila msikiti wa BAKWATA usome maulidi, kila kata ya BAKWATA isome maulidi. Mtume amesema kule, tofauti ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni kuacha swala. Tofauti ya sufi, tofauti ya mtu wa tarika na muwahabi ni kutosoma maulidi. Tusome maulidi hata kwa karanga, tusome. Sio lazima mchele tu. Za maulidi lengo lake ni kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na faida ya kumtakia rehema Mtume zimeelezwa. Moja ya faida yake ni kufanya jambo analolifanya Mungu, inna Allaha wa malaikatahu. Miongoni mwa faida zake ni kushiriki amali malaika wanayoifanya, wa malaikatahu. Miongoni mwa faida zake ni wewe kusamehewa dhambi. Miongoni mwa faida zake ni wewe kupandishwa daraja. Ni wewe, miongoni mwa faida zake ni wewe kutakiwa rehma na Mungu. Faida ya salatu ala nabi. Kwa hiyo habibi, Mwanza tumejipambanua. Pale Mungu aliposema wa innaka la ala khuluqin adhim, anaambiwa Bwana Mtume, wewe Muhammad una tabia njema, uko juu ya tabia njema. Matamanio yetu ni kumuona kila anayejinasibisha na Mtume awe na tabia njema, kila anayejinasibisha na maulidi awe na tabia njema, ajue ya kusema, anasema wapi, wakati gani, kwa maslahi gani, na nikisema hili nitaharibu nini, nitavunja nini, nitabutua kitu gani. Ndio Imam Ali akasema an-nutqu zayin wasukutu salam, ma inna dimtu ala al-kalami marra inna dimtu ala al-kalami mirara. Kusema ni pambo, kunyamaza ni amani. Anasema sikupata kujuta katika maisha yangu kwa kusema kidogo, lakini nilijuta kwa kusema sana. Mtu wa maulidi awe na maisha mema na familia yake. Mtu wa maulidi, tuone tofauti ya ndoa ya mtu wa maulidi na muhabi. Tuone tofauti ya mtu wa maulidi na namna anavolea. Mtu wa maulidi anavolea watoto wake na muwahabi anavolea watoto wake. Lazima kuwe na tunakuomba habibi, na ndio kazi yako unafanya siku zote. Tunakuomba utuombee, tumuombee mama yetu Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia amefanya mengi na tunampongeza kwa uvumilivu wake, ustahamilivu wake. Jana alhamdulillah imesainiwa ile mkataba wa nini?
Wa bandari iliyokuwa inaleta mzozo. Kama Mama Samia asingesimama imara na yeye kiongozi akaanza kujibizana na watu, ingefeli, asingefika hatua ya jana. Lakini pamoja na msukosuko zaidi miezi mitatu anatukanwa kila kona, yule mama alisimama imara, hakumjibu mtu. Na jana imefikia mafanikio, wamesaini mkataba. Sasa tunakuomba kwa unyenyekevu umuombee dua rais wetu. Muombee Rais Samia na tumpongeze kwenye ile alilofanya. Lakini tumuombee Mufti, kama ulivyosikia Mheshimiwa Mufti ni mtu anataka umoja, anataka mapenzi, anataka mashirikiano. Kwa Dr. Sheikh Abubakar bin Zuberi tunakuomba pia umuombee Mungu. Na siku zote unamuombea. Na sote tuliohudhuria hapa kila mtu ana shida yake. Tunatamani habibi, baada ya kumaliza hotuba yako kwa namna utakavyoona inafaa, basi utuombee dua, kila mmoja wetu atie nia zake ili Mwenyezi Mungu atubarikie katika maisha yetu. Habibi, mimi nikushukuru sana, sikuwa kusema, lakini mapenzi yako ndio ukasema nianze kusema mimi, basi na mimi nitakuwa mtu wa ajabu kama sikukushukuru na kushukuru na kuombea Mungu. Lakini naomba maiki hii sasa nirejeshe kwako, inawezekana una maelekezo mengine na una utaratibu mwingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.